So ni mguu kama hii, mguu kama hii.
Faith direct.
Kwewe mguu kama hii aweze kutembea. Na ashapimwa kila kitu. Yes, wale wanakumbuka huyu jamaa. Yule ndugu ambaye tulikuwa na yeye kwa ofisi yangu jana, ambaye ana mguu, ndio nilimnunulia hizi crutches aweze kutembea. Aliibiwa moja town na Sweet Families, walimuibia wakamwacha akashindwa kutembea. Alihapo kunyemelea wall mpaka kwa ofisi yangu. Na leo nimemleta hapa Chepul. Walikuwa wamempromise watatafuta donor awadonatie pesa, kwa sababu pia wao wana depend on donors. Ndio aweze kupata kutengenezewa hiyo mguu aweze kutembea bila crutches. Kwa wale ambao wanamtizama, tuko Chepul. Madam, hebu tueleze what's the process ndio mtu aweze kupata hiyo limb na what do you need kwa huyu kesi ya huyu, how much do we need?
Okay, karibu sana Jaipur. I'm Jackie. So the process is vile ameingia amefanyiwa assessment kwanza. Assessment ni kuangaliwa kama the limb it is okay, imepona, which they have done. And then after hapo ni registration. After registration namtuma back for measurement, which they have done. So for us, this is a charity organization. We purely depend on donations.
So we need how much for him?
100%. We need donors. Okay, for one limb, it is 30K.
So we need 30K.
Yeah.
So kwa wale ambao wananitizama, amepimwa, tuko kwa lab, hiyo ni workshop pale, maybe tunaweza angalia.
Yeah, tunaweza
Hebu tutembee hivi. Ndio huyu ndugu yetu huyu, hana mguu na anatoka Western na hataki irudi kwenye streets. So wame take measurements, but pesa ya material ndio nataka tuna fundraise. This is a lab mahali wanatengenezea hiyo limb, ashapimwa. So my request is kwa wale watatizama leo, tafadhali, we are trying to fundraise 30,000.
Yeah.
But if you can send more, wako na list ya waiting, wale wanategea wasaidiwe. Ni wangapi?
Like for next month, we have more than 200.
More than 200.
Yeah.
Na wana hiyo pesa. They are trying to raise funds through well-wishers, through those who have foundation that helps these people. Tafadhali kama unaweza saidia, mpe details vile watawapata, namba ya simu, account kama mko nayo ile watawatumia. Yeah, for those who want to support.
So for those ones who want to support us, I'll just give you our telephone number. You can reach us through 0726 978 018.
0726 978 018.
Yeah.
So wamembook for when?
Tumembook for, actually I had told him till next year because currently bookings zimejaa na hatuna materials.
Hamuna resources.
Yeah.
Na nimewa request, wametuambia next week. Wamekwambia siku gani?
Next week.
Tumewa request wamsaidie by next week aweze kupata mguu. So kwa sasa nataka nimtafutie vile ataenda nyumbani. Kuna wawili watatu walituma pesa kwa simu ambayo is around 5000, tumlipie transport ya kwenda Western, yani Kitale 1500, alafu tumpatie ya kwenda kutoa simu mahali alichukua loan ya 1200 na ya chakula kidogo imsustain mpaka next week aweze kurudi. So we are trying to fundraise for him. Wale mnaweza piga simu, piga simu, watawadirect vile mtatuma.
Tutalipa.
But Wakenya wanapenda wapatie namba ya M-Pesa, wengi wataki kupiga simu.
M-Pesa yetu haijakuwa registered. What I have ni account details, but sina hapa for now, but I'll send it to you.
Yeah, you'll share our account details, mahali watu watatuma na pia namba ya simu mahali watapiga.
Yeah.
But you register that right in M-Pesa because many will call, they will want to send money. Sasa tutawapatia details.
Okay.
Ukiangalia tuko J-Pool. Sasa. So ni mguu kama hii, mguu kama hii.
Faith direct.
Kwewe mguu kama hii aweze kutembea. Na ashapimwa kila kitu. So we need to fundraise 30,000.
Of late this place has been very slippery.
Naomba mtume wa Kenya. Asante. Kuja tuongelee hapa. So hizi hata mjisabu. Jamaa wetu ako wapi?
Ako hapo.
Kwa wale ambao watataka kumsupport aweze kupata hiyo pesa aweze kuwekewa mguu, account number ndio hii, ambayo ndio hii iko hapa, na paybill ndio hii, tutaipost kwa wall yetu.
Ili mje muweze kumsaidia ili aweze kusaidika apate hiyo mguu. So we request you fundraise kwa sababu next week ndiye anafaa akuje kutengenezewa huo mguu. So naomba mtatumia hiyo namba, hiyo account number, ili huyu jamaa pia aweze kutembea kama Mkenya wa kawaida, na pia kama unaweza tuma mingi usaidie, wako na queue ya 200 people ambao hawana pesa, wanaendelea kutafuta donor, wana offload mmoja mmoja. Pia tuma pesa hapo, na kama uko na foundation in the US, in Canada, in Germany ambayo inasaidia watu kama hawa, tafadhali details zao tutawapatia. Hapa Kenya tunahitaji hiyo msaada. Asanteni sana.